Ichukuliwa kama ni uchaguzi, maana hatujakubaliana na hiyo uchaguzi.
Wahudumu wa usafiri wa teksi kupitia mitandao wametishia kuacha kutumia ada za mitandaoni kutoka kwa kampuni zinazowatoza ada hizo na kuelewana na wateja wao bei ya usafiri. Hii ni kutokana na viwango vya chini vya fedha wanazopokea kutoka kwa programu za usafiri, hali inayoendelea kulemaza pato lao. Wamedai kwamba kampuni za programu za usafiri huchukua kiwango kikubwa cha pesa na kuacha na kiwango kidogo licha wakisafiri masafa marefu. Madereva hao wa teksi wametaka pia Wizara ya Uchukuzi kuingilia kati ili kudhibiti bei sawa pia na baina yao na kampuni za usafiri mitandaoni kama vile Uber, Bolt, la sivyo wamekata kauli kuelewana na wateja wao bila kutumia programu hizo za usafiri.
Mmenyamaza, Ministry of Transport, sijui mnataka tufanye nini? Sasa hivi tumechoka na tunasema ya kwamba ni lazima sauti zetu zisikike. Bolt wamekataa kutusikia. Katika sheria zile ambazo tumepitisha, zimesemwa kwamba Bolt hawapaswi kufungia dereva yote. Uber hapaswi kufungia dereva yote hadi asikizwe. Hakuna application ambayo inapaswa kufungia dereva yote hadi asikizwe. Lakini hivi leo tunafungiwa application kwa sababu ya mteja ameandika tu kitu ambapo dereva hawezi akaitwa kwa ofisi aweze kusikizwa na yeye. Huyo mteja ambaye ana report atu mimi simjui, mimi ni partner na Bolt, mimi ni partner na Uber, mimi si partner na huyo client ambaye anafanya nifungiwe application.
Tuko na AA draft ambayo AA Automobiles walitoa draft yao ya kusema the cost of the car per kilometer should be 37 shillings per kilometer, na applications companies inalipisha even below the cost of the car. Sasa tunashangaa dereva mwenyewe na mwenye gari watapata nini? Kwa hivyo tumeamua ya kwamba tutakuwa tukibargain, and as per the TNC rules 2022, drivers are not restricted to bargain. So according to that sheria yenye iliwekwa, tumeamua tutabargain na hatujarestrictiwa kubargain. So tunaambia application companies should not na njia yeyote ile kufungia dereva app yake.
Uvumbuzi na ubunifu ndio njia pekee ya kupata